Saidie ndugu yenu, mwananchi mwenzenu. Mama, kama mnavyoniona maisha yangu.
Mtu ajiuzuru kwa kujiua. Yani walikuwa kuna siku walikuwa wanagombana tu na mzee kuhusu yani ampe shilingi 20,000 sijui hela, ndio mzee akakataa.
Mtazamaji wa Global TV, leo tuko Mbezi Malamba Mawili, kunaitwa Mzalendo. Huku ni nyumbani ambapo anaishi Bi Fatma ambaye alikuja jana kwenye kipindi cha Mapito pale Global TV plus 255 Global Radio, na tukazungumza naye vitu vingi sana, hasa namna maisha yake alipotokea na marehemu mume wake mpaka sasa hivi anavyoishi na watoto wake. Leo hii tumeona tuje kuwaonyesha nyumbani anapoishi Bi Fatma, lakini pia waone na baadhi ya watoto wake wengine ambao anaishi nao hapa. Na kwa bahati nzuri Bi Fatma katika watoto wake wote saba, ambaye mmoja alifariki kwa kujinyonga na wengine mmeona changamoto zao zilivyo, lakini kuna watoto wake wawili ambao ni Kulwa na Doto. Wao wanaweza kuzungumza vizuri na kuelezea namna wanavyoishi na ndugu zao hawa pamoja na mama yao. Na hii ni Global TV, haya ni Mapito. Kama nilivyosema jana, mwanamke shujaa kwa mwaka huu wa 2024 katika kipindi cha Mapito ni Bi Fatma. Kwa tunaye mtoto wake hapa Doto atazungumza. Nafikiri atakuwa anakumbuka vizuri wakati labda marehemu babake akiwa hai mpaka alivyokuja kufa, maisha yao yalikuwaje, mpaka ndugu zake labda alivyokuwa hivi, walianzaje mpaka kufikia hivi, na wamehangaikaje kwa ajili ya kuwanusuru na maradhi ambayo wanasumbuliwa nayo, na kitu gani wanahitaji kwa jamii ili waweze kusaidiwa, kwa sababu hii ndio nyumba ambayo wanaishi. Ni baada ya nyumba ambayo waliachiwa na marehemu baba yao, wakauza wakaja wakanunua nyumba hii ndio wanaishi. Na ikumbuke kuwa marehemu baba yao alikuwa anafanya kazi nzuri na alikuwa na pesa, na yote yalitokea kama alivyozungumza mama. Kwa hiyo Doto atazungumza na mama atazungumza. Doto, karibu sana kwenye Mapito. Kama unaweza kuelezea namna, nafikiri una kumbukumbu vizuri, babako amefariki ukiwa hai, unakumbuka namna mlivyokuwa mkiishi na baba, alikuwa ni mtu aina gani, na labda mwanzo wa ndugu zako kupata maradhi haya yalianzaje, kama una kumbukumbu nzuri, na mpaka sasa hivi. Na hata kama alizaliwa umezaliwa umekuta wanaumwa, labda mama amepambanaje, kwa sababu sasa hivi anayepambana na nyinyi ni mama. Umesoma sasa hivi unafanya nini na unahitaji ufanye nini, na unazungumziaje namna mnavyoishi, unafurahia au unaumia, kitu gani unahitaji kwa jamii?
Nachozungumzia mimi kwamba katika maisha na katika hali ambayo tuliopitia ni maisha ambayo tuliyakuta na tumezaliwa na tumekuwa nayo. Tulikuwa na baba yetu mgonjwa, alikuwa ni mzee na alikuwa anaumwa, hakuna ndugu ambaye alimsaidia katika kuumwa kwake mpaka kufariki kwake. Na katika yote ambayo tuliopitia, mama yeye ndo kila kitu, alikuwa yeye ndo mpambanaji na yeye ndo alikuwa msaidizi na yeye ndo alikuwa msimamizi wa kila kitu. Badala ya baba kufariki, pamoja na ndugu zote, ndugu wote walitutenga na kutudharau na kutuzalilisha. Yani mpaka katika kusoma tumemaliza form 4. Kikubwa kwangu mimi ninachohitaji, naomba tumsaidie. Tunahitaji kwenda kusoma, kumalizia na elimu ya chuo. Naomba tusaidie Mama Samia kokote ulipo, naomba utusikilize, naomba utusikilize kilio chetu na malalamiko yetu. Naomba tusaidie katika kila njia na kila jambo. Nakushukuru sana, nawashukuru na wote akina mama, akina baba na Watanzania wote kwa ujumla ambao mnaonisikiliza.
Baba, umesema mama ndo alipambana, baba yeye hakushiriki chochote kwenye kusoma, na labda unakumbuka nini? Nafikiri umesema kwamba wakati babako yuko hai ulikuwepo. Unakumbuka nini mazingira yenu na malezi yenu kati ya baba na mama? Nani alikuwa anakuwa yani mstari wa kwanza kujali familia?
Mama ndo alikuwa mstari wa kwanza kujali familia na kuitetea katika kila jambo.
Na wakati nani maisha yenu kabla ya kuhamia kwenye nyumba hii mlikuwa mnaishi maisha gani?
Tulikuwa tunaishi maisha, yani maisha kama ni yenye matatizo. Yani toka tulipohamia huko tulipotoka, ni maisha ni hayo hayo tu. Hakuna uafadhali wala hakuna chochote. Kimake kule tulipotoka, yani maisha yalikuwa kipindi baba yupo, yalikuwa ni maisha ni magumu. Ingawa sio magumu kivile. Alipofariki baba, maisha ndio yalizidi kuwa magumu kwa sababu ndugu alitutenga, yani na kutuacha kabisa. Yani kwa sababu ndugu tulikuwa tunaunganishwa ndugu kwa sababu ya baba. Then ndugu wa baba akatutenga, ndugu wa mama nao akatutenga. Hivyo tu.
Labda pengine wakati baba yuko hai umesikia kwamba alikuwa kidogo tajiri, si ndio? Ina maana ule utajiri wake kuwahi yaani kuishi.
Hapana, katika utajiri wake nilikuwa nausikia lakini sijawahi kuishi. Nilizaliwa mpaka nakuwa mpaka najitambua, nimekuwa katika mazingira magumu. Yaani kaka yetu ndo kama hivyo mgonjwa, kukimbizana, kulala nje, mazingira kula hakuna. Hivyo tu maisha magumu, shule hakuna hela shule, ingawa tulikuwa tunapambana kusoma kwa bidii.
Kwa hiyo ulikuwa unasikia tu tajiri, lakini ulikuwa uone huo utajiri. Kwa maana utajiri ulikuwa mbali na nyumbani kwenu.
Yaani utajiri, yani sisi tulikuwa tunausikia ambao ni kaka zetu walikuwa watuhadisia kuwa waliukuta, lakini ile sisi tulizaliwa hatukukuta, tulikuta matatizo na changamoto.
Na mama jana amezungumza wakati yeye anaolewa alimkuta shemeji yake ana changamoto kama alionayo kaka yako. Labda pengine ulishawahi kumuuliza mama kwa nini kaka pale ana changamoto hiyo kama marehemu shemeji yake, dada yako kibibi changamoto ndo ile, Subira changamoto ndo ile, na yule kaka yenu ambaye alijidhuru kwa kujiua.
Kaka yetu alijizuru kwa kujiua. Yani walikuwa kuna siku walikuwa wanagombana tu na mzee kuhusu yani ampe shilingi 20,000 sijui hela, ndio mzee akakataa kumpa, ndio ikatokea hivyo kujinyonga. Then sisi tulikuwa tuko shule, tumerudi tumekutana na msiba, tulisikitika sana, tuliumia, sema ndio hakuna jinsi kumrudisha mtu duniani kwa sababu Mungu ndio ameshamchukua. Then kuhusu matatizo tulimuuliza mama, alitueleza kuwa matatizo yalianza toka zamani, alianza baba yetu mkubwa, aliumwa na kuugua, matatizo yale yalikuwa anachanganyikiwa mpaka matatizo kuja kuanza kuwakumba familia yetu. Walitokea changamoto ni ndugu ambao walisababisha mambo ya kishirikina shirikina hayo ndio ambao walisababisha, kwa sababu nasikia baba yetu alikuwa na uwezo mkubwa kushinda watu wote. Ndugu kuchangia changia mambo ya ushirikina ndio kuwaroga au ndugu zetu kutokana na ile kupenda baba yetu kuwa na uwezo ule, na watoto wetu na ndugu zetu kipindi hiko hawakupenda kwa sababu walikuwa wanasoma kidogo shule nzuri. Kwa wale ndugu hawakupenda na wala hakuulizia, na ndio maana kutokea mpaka hivyo na matatizo ndio kutokea yote. Yani amechangiwa na ndugu wenyewe.
Ninaitwa Fatuma Asmani. Nilikuwepo jana wapi pale? Nilikuwa Global TV. Kama nilivyokuwa jana nimehadisia, na leo niko hapa katika nyumba yangu, ndio nyumba yenyewe mnaona naishi hapa kama mnavyoiona, na ndani mwenyewe kama mnavyokuona. Kwa hiyo watoto zangu wanaojielewa ni hao wawili mapacha, kuna na Doto, mwingine ndo kama hivyo yupo hapo haeleweki. Ninachoomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu, akina baba, akina mama, mwenyewe Mama Samia uliko, mama mlezi, naomba wachungaji wote mliko, Waislamu wenzangu, mimi kama mnavyoniona maisha yangu, kama jana nilivyodisia, nilivyopitia mapito yote mpaka nimefikia hapa sasa hivi. Tulikuwa na nyumba tumeuza, nikajua nitafanya biashara, biashara kama hivyo imenitupa biashara mkaa. Nimebakia hapa nipo, sina biashara, sina nini, biashara yangu kama mnavyoiona hapo, nipite huku, nipite huku, nikipata makopo, nikipata 1000 wanangu wanakula. Kwa hiyo naomba wenzangu wa Tanzania wenzangu, kina baba, kina mama, Rais wangu wa Samia, huko mliko kote, mawaziri wote mlipo, yani mabunge wote mnavyoniona katika maisha, na mnaona banda yenyewe nalokaa, mnaona choo chenyewe kilivyo hapo, hakina singi la singi, yani choo tu kipo kipo, unaweza hata mtu kadumbukia. Naomba mnisaidie, ndugu yenu, mwananchi mwenzenu, mama, kama mnavyoniona maisha yangu, kama alivyohadisia mwanangu hapo Doto kalivyohadisia. Naomba ndugu zangu jamani, naomba msaada wenu, naomba ushirikiano wenu, naomba maombi ya Kiislamu pamoja na Kristo, mniombee wanangu wapate kuamuka, wapone, wawe wazima, na wao wajisaidie katika maisha yao, wawe kama wengine, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jamani, naombe. Bangu 0787 90 18 93. Jina linatoka Fatuma Asmani Mnundu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.